Waandishi wa habari za michezo visiwani Zanzibar ZASWA wamemtembelea aliyekuwa rais wa ZFA Ali Fereji Tamim aliongoza kwa kipindi cha miaka 24 na kuamua kujiuzuru Machi 2012. Akibadilishana mawazo na waandishi wa habari za michezo, Fereji amesema kuwa wingi wa vilabu pamoja na watu ni moja ya changamoto inayopelekea kushusha mchezo wa mpira wa miguu Zanzibar. Hivyo kuna haja kwa viongozi wanaosimamia masuala ya mpira kuliangalia kwa umakini ili kukuza hadhi ya mpira visiwani Zanzibar.
Msijaribu kuongeza timu nyingi, kwa sababu players wale wazuri watagawanyika, hawatoweza kupatikana kwa pamoja. Maana kwa timu nyingi, lakini zile timu itakuwa si nzuri, lakini mchezaji mzuri haonekani. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na timu isizidi 12. Sasa hili litaka kukumbusha wewe kama ni katibu kwa masuala la wingi wa vilabu na hili nilokuambia kwamba kila timu icheze na mwenzake. Uwezo kwa timu 20 kucheza kila mtu na mwenzake ngumu. Sio nifahamu. Kama tunaweza haya, lakini ni ngumu.
Katibu wa kamati ya muda ZFA Hamis Abdallah Saidi amesema kuwa kwa muda mfupi wamejitahidi kufanya baadhi ya maendeleo na kuwataka watu kutegemea mabadiliko makubwa ili kuimarisha mchezo wa mpira Zanzibar.
Kwenye ligi za wilaya kulikuwa na timu zinacheza kwa makundi, lakini tulitoa tahadhari watu wasipange matokeo.
Barabara.
Taarifa ambazo tumepata kwamba walipanga matokeo. Tulichofanya tumechukulia hatua. Hatukuangalia ni timu gani inatoka wilaya gani au kundi gani.
Wala ni
Tumeangalia kanuni zinasemaje, tukazitafsiri, tukawachukulia hatua. Kwa hiyo karibu kundi lote lile tukawa tumewafuta. Hayo ndo maendeleo mengine ya mpira ambayo kwa sasa hivi katika kipindi cha muda mfupi tumefanya.
Aidha, amesema katiba walioiweka itakuwa inakidhi mahitaji ya mpira wa Zanzibar pamoja na kuweza kuwaadhibu viongozi pale watakapokosea.
Kwenye katiba hii kuna mabadiliko makubwa, sitaki kusema hapa, lakini watu watarajie mabadiliko makubwa ambayo hawajategemea ya kimfumo wa uendeshaji wa mpira Zanzibar.
barabara.
Na kanuni kwa kiasi fulani zilikuwa zina wabana viongozi na vilabu.
Barabara.
Badiliko moja kubwa ambalo tumeliingiza ndani ya kanuni ni kuhakikisha hata viongozi wa FA kama wanafanya makosa kuwaonea vilabu au viongozi, na wao wanaadhibiwa.
Barabara.
Na hiyo itakuwa inawajibisha. Sasa itakuwa si upande mmoja, lakini itakuwa ni pande zote mbili.
Zote.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa ZASWA Mwenye Mvua Nzukwi anaeleza machache kwa niaba ya waandishi wa habari za michezo waliomtembelea rais mstaafu nyumbani kwake Shangani.
Kwa kuamini sisi kama waandishi wa habari, wadau wa michezo hapa Zanzibar, tutakuwa na jambo la kuondoka nalo kwa ajili ya kuwapa wanajamii wenzetu, na naamini kila mmoja miongoni mwetu hapa amelipata.